Karibu msikilizaji katika simulizi yetu mpya kabisa ya kusisimua iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Simulizi yetu inaanzia majira fulani ya mvua za awali. Mwishoni mwa mwaka watu karibu nchi nzima hupata tabu sana, hasa kutokana na kuandamwa na mvua za mara kwa mara ambazo hupelekea kuharibu baadhi ya shughuli zao za kila siku. Wapo ambao huichukulia hali hiyo ya mvua kama baraka za Mwenyezi Mungu, na wapo ambao pia hukasirishwa sana na hiyo hali. Katika kipindi hiki cha mvua, wale waendesha bodaboda, bajaji na haisi pamoja na vyombo vingine vidogo vidogo ambavyo huwasafirisha watu kwa nyakati kama hizi za mvua mvua, basi waga ni njema sana, kwani hujikuta wakiwa wanapata pesa maradufu tofauti na kipindi cha kiangazi. Katika kundi hili la madereva wa vyombo vya usafiri likiwa linafurahia hali ya mvua kutokana na kuongezeka kwa vipato vyao, furaha zao huenda kuungana na jingine la wakulima, ambalo nalo kundi hili hufurahia sana mvua pengine kuliko hata kundi jingine lolote lile. Wakati makundi haya mawili, yani waendesha vyombo vya usafiri pamoja na wakulima, wakiwa wanaunganisha furaha yao, ilikuwa ni kinyume katika makundi mengine mengi yaliyokuwa yanabakia, kwani mvua ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwao. Wapo wengi ambao shughuli zao zilisimama kutokana na unyeshaji wa mvua, hivyo kuathiri vipato vyao. Katika makundi yote ambayo yalikuwa yakiuchukia mvua, basi uchukiaji wao haukulingana kabisa na kundi moja tu ambalo kundi hili lenyewe lilionekanika kuichukia mvua kisawasawa. Ni kundi la watu wasio na makazi, hasa machokora na baadhi ya watu ambao hawakuwa na nyumba. Hili ndilo kundi nambari moja ambalo lilikuwa linaongoza kuchukizwa na mvua. Hawa wao walikuwa wanaichukia mvua kwa sababu nyakati za masika basi kujisitiri kwao kulikuwa ni shida, tena kwa mateso mno. Mara nyingi mvua zilipokuwa zikinyesha zilikuwa zinaharibu sehemu zao za kujipumzisha ambazo kiangazi zilikuwa zinafanywa kuwa ndo nyumba. Muda mwingine mvua zilimalizikia milini mwao kipindi walipokuwa katika kujitafutia riziki. Moja hawakumpenda kabisa, ujio wake ulikuwa ukifanya wao waishi kwa mateso kweli kweli. Daniel alikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawakuwa na makazi maalum. Chuki zake juu ya mvua zilikuwa juu pengine kuliko watu wengine wote. Kijana huyu mdogo kati ya miaka 22 hadi 25 hivi alikuwa akiishi kwa shida mno. Sio tu kukosa kwake makazi ndio kulimfanya aishi kwa shida kiasi hicho, hapana. Upofu aliokuwa nao huyo kijana hasa ndio ambao ulikuwa umechangia ugumu wa maisha umuandame vilivyo. Macho yake hayakuwa na uwezo wa kutizama kuona kitu chochote kile. Zaidi alikuwa amegubikwa na kiza kinene mno. Kwa haraka haraka, kwa wale ambao walikuwa wakipata bahati ya kumuona, basi walidhania kwamba kijana Daniel alikuwa akiigiza upofu, kitu ambacho hakikuwa sahihi kabisa. Macho yake hayakuwa yamepasuka, la, yalikuwa mazima kabisa, ila tu hayakuwa na uwezo wa kuona chochote kile. Kwa Daniel macho yalibakia kama urembo tu katika uso wake. Hayakuwa na kazi nyingine yote ile. Siku zote alikuwa ni mtu wa kuombaomba mtaani, kupata shilingi 200 ambayo mara zote vilimfanya apate hata kula tu mkate au ukoko wa wali ambao alikuwa akinunua kwa hivyo vijipesa alivyokuwa anavipata mtaani. Fimbo yake ndefu kiasi ndio ilikuwa ni mbadala wa macho yake. Hiyo ilimfanya atembee kwa kugusagusa chini kujua kama mbele yake palikuwa pako salama kwa yeye kuweza kupita au la. Siku zote kwa karibu miaka 9 sasa, maisha yake yamekuwa ni haya haya ya kuombaomba. Japo mara kadhaa alikuwa akipata pesa kwa upigaji wa gitaa ambalo hasa lilikuwa ndilo rafiki yake, mfariji wake wa muda wote. Daniel hakujua huu ni usiku wala huu ni mchana. Yeye usiku wake ulikuwa ni pale alipokuwa anajisikia usingizi. Basi hapo alikuwa akijisogeza popote pale alipokuwa anahisi panamfaa, kisha kalala. Hata baada ya kuamka usiku kwake ulikuwa ukiisha na kufuatia mchana. Hivyo kwa Daniel majira ya usiku na mchana pamoja na hesabu za kuhesabu siku hayakuwa na umuhimu kwake. Mara zote alimwomba Mungu kumwamsha salama tu kila alipokuwa akitaka kulala. Hilo lilikuwa ndio ombi lake kwa miaka yote hiyo. Piga tena wimbo mwingine, tunakuongezea jero. Ilisikika sauti ya mtu mmoja katika kundi kubwa la watu ambao walikuwa wakipata kumtizama na kusikiliza vile namna ambavyo Daniel alikuwa akicharaza gitaa lake kwa umaridadi sana. Hapa ilikuwa ni katika mitaa fulani hivi ndani ya jiji kubwa la kibiashara Dar es Salaam. Niongezeni jero jingine iwe buku, nitapiga nyimbo mnayoitaka. Daniel aliongea kujibu kauli ya yule mtu ambaye alikuwa ametanguliza usemi wa awali kwamba yeye Daniel ataongezwa jelo ili akubali kupiga wimbo mwingine kwa kutumia gitaa lake. Fresh, mimi nitaongeza jule lingine lililobakia. Wewe tupigie wimbo tunaotaka. Ilisikika sauti ya mtu wa pili ikisema hivyo. Basi hapo kwa Daniel hapakuwa na kipingamizi. Aligusa chord, yani ile sauti ya kuanzia, kisha akavipanga vyema vidole vyake, akaanza kuichalaza gitaa lake hilo pasipo hata uoga wala kitetemeshi. Dhahiri kijana huyu alionyesha wazi namna ambavyo alikuwa ni mtaalamu katika uchezaji wa gitaa. Vile alivyokuwa akionekanika katika nyuso za watu, haikuwa rahisi kuamini yale ambayo alikuwa akiyafanya Daniel. Endapo ungepata kusimuliwa uchafu uliokuwa umemkithiri katika ngozi yake sambamba na mavazi machakavu yaliyokuwa yameusitiri mwili wake, vilifanya aonekanike kama kichaa. Maana kwa mtu aliyekuwa na akili timamu asingeweza kabisa kuvumilia kuonekana katika muonekano wa namna hiyo. Nyuzi za gitaa zilikuwa zikichezeshwa kiufundi na kufanya zitoe sauti tamu kweli kweli, ambazo jumla ya sauti katika nyuzi zote ziliungana na kupelekea kuunda wimbo mwanana kabisa ambao alikuwa ameombwa na wasikilizaji hao hapo mwanzo. Daniel hakuwa na haraka katika uchezaji wa gitaa lake. Alihakikisha kwamba anapiga kwa mpangilio mzuri na uliokuwa ukisikika vyema masikioni mwa watu. Da, aise huyu mtu ili dude analipiga aise. Mtu mmoja alijikuta akimnongoneza maneno hayo mwenzie ambaye alikuwa yuko jirani yake, kudhihirisha kwamba alikuwa amekunika kisawasawa na namna ambavyo Daniel alikuwa akicharaza gitaa kiufundi sana. Mwenzie hakutia neno. Yeye alikuwa akitikisa kichwa kufuatisha lile gitaa lilivyokuwa linapigwa na kutoa sauti kuimba wimbo ambao alikuwa umependekezwa hapo mwanzo. Naam, hata baada ya Daniel kumaliza kupiga gitaa, alilipwa ujira wake na yeye akaanza kutembea kwa tahadhari kuondoka katika eneo ambalo alikuwa mwanzo. Mdogo mdogo alipiga hatua zake kwa umakini kuzidi kutokomea mtaani. Upofu aliokuwa nao huyu Daniel haukuwa sababu ya kumfanya ashindwe kutembea. Kwa msaada wa fimbo yake aliweza kutembea kwa kujikongoja vivyo hivyo. Hakuwa mtu wa kukaa pahala pamoja. Jiji zima la Dar es Salaam alikuwa amelimaliza kwa kutembea. Ndani ya miaka yote 9 ambayo alikuwa akiishi mtaani, hakikuwa kitu cha ajabu kumkuta Daniel Mbezi ya Kimara leo, alafu baada ya siku moja au mbili kumkuta huyo Daniel akiwa Buguruni kwa Mnyamani. Imagine, ni maajabu eh. Lakini kwa Daniel hiki kilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Alikuwa mtembeaji mno, hakuwa mtu wa kukaa kaa hovyo. Daily alikuwa ni njia na yeye, yeye na njia, mtaa na yeye, yeye na mtaa. Siku zote maisha yake yalikuwa hivyo mtaalam Daniel. Gita lake kukuu ambalo alikuwa amewachia babu yake enzi hizo, kipindi babu yake huyo hajatoweka kwenda kusikojulikana, lilikuwa ndilo kiliwazo cha mawazo yake, hasa muda ambao alikuwa ikitokea labda kukumbuka mambo ambayo alikuwa ameugafilisha mtima wake. Mara nyingi alikuwa akilia kwa uchungu, hasa baada ya kumkumbuka babu yake huyo, kwani katika miaka hiyo ya nyuma ye Daniel angeweza kupoteza maisha endapo kama asingelikuwa ni babu yake. So uhai aliyokuwa nao hadi sasa basi unatokana na mzee huyo mmoja ambaye kwake Daniel alimfanya ni kama babu. Mara nyingi Dani alikuwa akimkumbuka huyo babu kuliko hata kuwakumbuka wazazi wake. Maana licha wazazi wake kumzaa hakuweza kabisa kusimama kutetea maisha yake katika usiku mmoja ambao haukuwa usiku wa kusahauliwa na kijana Daniel. Hivyo mzee Abasi, babu aliyekuwa ameokoa maisha ya Daniel, ndiye aliyekuwa amebakia kuwa mtu wa muhimu kuliko wengine wote katika kichwa chake. Enzi hizo kipindi anaishi na huyo mzee Abasi ambaye baadaye alitoweka ghafla, Daniel alikuwa akimtambua mzee huyo kwa sauti yake tu. Macho yake hayakuwa na uwezo wa kuona, kwani tayari majanga aliyomfanya akanusurika kufa ndio ambayo alikuwa chanzo cha upofu wake. Daniel hakuzaliwa kipofu, alikuwa mzima kabisa hapo awali, ila matatizo ya kimaisha yaliyoikumba familia yao ndio hasa yaliyokuwa chanzo cha kupatwa kwake upofu, ambao hadi sasa ameshadumu nao kwa miaka takriban 12. Kusema za ukweli, hali ya kutokuona Dani alikuwa ameshaizoea na kuiona ni ya kawaida, japo mara kadhaa alikuwa akiumia kila alipokuwa akikumbuka kwamba aliwahi kuwa na macho yaliyokuwa na uwezo wa kuona. Ila basi tu ilimbidi kukubali kuwa upofu ndio ilikuwa ni aina ya maisha ambayo Mungu alikuwa amemwandikia yeye kuweza kuyaishi. Upande mwingine wa simulizi. Mami, mwambie dadi sitaki kusikia kile ambacho ananilazimisha kukifanya. Mimi na maamuzi yangu, sipendi kuforsiwa kutekeleza kitu ambacho nafsi yangu mimi haikubaliani nacho. Please please mfikishie taarifa zangu. La sivyo akiendelea na suala lake mimi nitaondoka hapa nyumbani. Binti alikuwa anaongea huku mdomo wake na sura vikiwa vimekunjamana kweli kweli kudhihirisha chuki alizokuwa nazo juu ya kile ambacho Alidai kwamba baba yake alikuwa anamforce kukifanya. Hebu sikia binti yangu. Babako anachokifanya sio kibaya. Anatamani binti uishi maisha fulani fulani hivi mazuri. Na ndio maana amechagua uolewe na Bernard. Bernard ni kijana mzuri na mtanashati na kwao maisha yao si haba. Sasa shida ni nini? Kumkataa kijana handsome kama Bernard. Huoni kama utapoteza bahati? Tambua Bernard ni mwanaume ambaye anayegombaniwa na wasichana wengi sana hapa mjini. Hauoni fahari kuweza kuunganishwa naye? Mama, huyo Bernard hata ikiweje mimi nishasema kwamba simtaki. Na wachukia wanaume mabisho mimi. Mwanaume anawezaje kuwa msafi wakati wote kama mwanamke? Sitaki mwanaume wa design ya Bernard yani. Namwambieni huyo Bernard wenu huyo asinisumbue kwenye simu yangu, sitaki buguza. Utakuwa wa ajabu sana endapo kama utamkataa Bernard. Sio babako tu ambaye anapenda wewe uolewe na Bernard. Hata mimi pia natamani wewe hivyo Catherine. Bernard ndio chaguo la familia yetu, hatumtaki mtu mwingine yote yule. Ah, ndio mnavyojidanganya hivyo eh? Okay, tutaona kama hicho mnachokitaka kitafanikiwa. Binti aliyekuwa akifahamika kwa jina la Catherine aliongea kabla ya kunyanyuka kwa hasira na kutimka zake chumbani kwake. Hii ilikuwa ni katika jumba moja la kifahari ambalo lilikuwa limejengwa pembezoni mwa bahari ya Hindi. Catherine akiwa na mama yake walikuwa hapo katika majibizano ambayo hayakuwa mazuri, kwani kwa kitu ambacho baba yake Cathy alikuwa akitaka kukifanya kwa binti huyo akikumpendeza kabisa yani. Kitendo cha Marco baba yake na Catherine kumtafutia binti mwanaume wa kumuoa hakika kilimkera sana Catherine. Maana licha ya kuto kutaka kuchaguliwa bwana wa kumuoa, bado kwake yeye Catherine jambo la kuolewa hakulipa kipaumbele kabisa. Alikuwa na mambo mengi ya kuyafanya kabla ya kuanza kuolewa. Bernard, kijana aliyekuwa akipendwa mno na wazazi wa Catherine, alikuwa ni kijana mrefu kiasi aliyekuwa na mwili mpana uliokuwa umejaa vyema kutokana na mazoezi, mwenye rangi ya weupe wa kunde na mzuri kwa sura. Yeye ndo alikuwa ni mtoto wa kiume pekee katika familia yao iliyokuwa na jumla ya watoto wanne. Hivyo kutokana na yeye kuwa ndiye mtoto wa kiume pekee ndani ya familia, urithi na vitu vingi vya babake alikuwa ameandikishwa yeye kuwa mmiliki endapo kama babake angeweza kufariki. Maisha yake huyu Bernard aliishi kwa kudekezwa mno. Mara nyingi alikuwa akifanya vitu alivyokuwa akivipenda na hakukuwa na mtu wa kuweza kumzuia. Wasichana ndo ulikuwa ugonjwa wake mkubwa huyu Bernard. Yeye alikuwa anapenda sana ngono kuliko kitu chochote kile. Muda na pesa nyingi za baba yake alikuwa akitumia katika maklabu makubwa na makumbi mbalimbali ya starehe. Alishalala na wanawake wa kila aina mpaka ikafikia hatua akaja kuona kwamba hakukuwa na mwanamke wa kuweza kumbabaisha, kwani alishaona tupu za kila namna. Bernard licha ya kudanga na mabinti wengi sana mjini hakuwahi kabisa kutokea kumpenda binti yoyote zaidi ya kuwatumia tu na kuwaacha. Lakini siku ya kwanza alipokutana na Catherine alihisi utofauti. Moyo wake ulifunguka kwa dhati kumpenda binti Catherine Marco. Hiyo ilikuwa ni katika siku ya kuzaliwa kwa Catherine. Hivyo familia ya kina Bernard walikuwa wamealikwa kama watu wa karibu na marafiki katika nyumba ya mzee Marco John. Tangu siku hiyo ndio ukawa ni mwanzo wa Bernard kuzama kimapenzi juu ya mrembo Catherine. Katika mida fulani ya jioni siku ya Ijumaa, mara Catherine aliporejea kutoka kazini kwake, akiwa ndani ya jumba kubwa la baba yake, leo alikuwa ametembelewa na kijana Bernard. Ujio wake japo haukuwa rasmi, hiyo haikuwa tatizo. Alipokelewa kwa nidhamu yote, maana taarifa kwamba yeye ndiye alikuwa mchumba wa Catherine zilikuwa zinajulikana na karibu na watu wote ambao walikuwa wakiishi katika jumba la mzee Marco. Baada ya salamu za hapa na pale, Bernard aliomba kuitiwa Catherine, na kwa sababu alikuwa anakubalika sana hapo nyumbani kwao Catherine, basi ombi lake lilitekelezwa kwa haraka sana. Chap chap mtu akawa ameagizwa kwenda kumuita Catherine, ambaye muda huo alikuwa yuko chumbani kwake akifanya vijikazi kazi vyake ambavyo alikuwa akivijua yeye mwenyewe. Baada ya Catherine kuitika wito, Bernard alikuwa ameomba mazungumzo ya faragha na binti huyo, kitu ambacho hakikupingwa. Wote wawili wakatoka hadi katika maua fulani hivi, kisha wakaketi na kuendelea mazungumzo yao. Bernard hakuwa na kitu cha kuongea zaidi ya kuendelea kumkumbusha Catherine namna jinsi ambavyo alikuwa akimpenda. Kwa karibu dakika 6 Ben alikuwa anaendelea kumwaga maneno ambayo kwa hisia zake alijua pengine angeweza kumlainisha Catherine ambavyo alikuwa akiwalainisha warembo wengine huko mtaani, lakini bahati haikuwa kwake. Beni, naomba wewe mwelewa tafadhali. Maana swala lako unaniambia hapa ni zaidi mara kadhaa unaniambia and then nakukatalia.
Unataka siku nije nikujibu vibaya ndipo uamini kwamba huwaga namaanisha kweli pale ninapokuwa nakwambia kwamba hunivutii na sihitaji kabisa kuwa na wewe? Kwa nini unataka tufike huku kwenye kujibizana hovyo Bernard? Elewa tu kwamba sikuhitaji. Usitaki kulazimisha nikupende. Catherine aliongea huku macho yake akiwa anamtizama Bernard pasipo uoga. Catherine, najua wewe kunipenda kwa haraka uwezekano huo haupo. Na ndio maana kila siku siachi kukumbushia kuhusu hilo. Najua bado hujawa na mapenzi na mimi, basi hata mara moja moja tuwe unanifikiria basi. Ninakupenda kwa dhati Catherine, nataka kukufanya uwe mke wangu. Please, nakubali mapenzi yangu. Bado Bernard alikuwa anaendelea kubembeleza. Siwezi kudanganya Bernard. Kichwa changu hakiwezi kabisa kuja kukufikiria hata siku moja. Kozi wewe ni aina fulani hivi ya wanaume ambao sifikiri kabisa kuja kuwa nao katika maisha yangu. So waga napenda kuongea ukweli. Bernard, usiendelee kunifuatilia mimi. Mawazo yangu hayatokuja kubadilika badani. Tafuta mwanamke mwingine. Da. Kiukweli maneno ya Catherine yalikuwa yanaumiza sana. Sema Bernard alikuwa akijitahidi tu kuweza kupambana na maumivu hayo kwa sababu tu alikuwa anampenda sana binti huyo. Bado hakutaka kukubali kukata tamaa. Alifahamu kwamba wanawake wengi kuwapata ilikuwa ni lazima umbembeleze kwanza ndipo ufanikiwe kuwa naye, la sivyo uwezekano wa kumkosa ulikuwa ni mkubwa mno. Hivyo ndivyo alifikiria, lakini msimamo wa Catherine ukaendelea kubaki ni ule ule tu, japo kwa karibu masaa kadhaa Bernard alikuwa bado akiendelea kutupa ndoana zake kujaribu kulinasa penzi la mwanasesere Catherine. Swali, je, Bernard atafanikiwa kuwa na Catherine? Na je, upofu wa kijana Daniel ulitokana na nini? Familia yake Daniel ilishawahi kupatwa na tatizo gani lililopelekea Daniel akapoteza macho yake? Endelea kubaki na mimi katika simulizi hii tamu kweli kweli ya kusisimua iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Baker Boys TZ. Msimuliaji wako nikiwa director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Kama umesikiliza mpaka hapa msikilizaji, bila shaka umeipenda. Ambacho nataka kufanya hapa ni kugonga like tu, comment hapo, share na kama hujasubscribe bado channel ya Simulizi Mix fanya hivyo. Lakini nakukumbusha kwamba ndani ya application ya SMix hapo kwa simulizi inapatikana mpaka mwisho kabisa. Sasa hivi ninavyokuwa nakusimulia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ukiingia kule unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tuendelee kufuatilia kisa hiki cha kusisimua Kipofu Mpiga Gitaa, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa kwanza wa simulizi tamu. Maisha kwa kijana Daniel yakaendelea kama kawaida. Japo upofu wake ulikuwa ni changamoto kubwa ambayo ilikuwa ikimtesa. Kuna wakati alipokuwa akifanya maonyesho yake ya upigaji gitaa alijikuta akiwa anadhulumika sana kulipwa ujira wake na watazamaji. Mara alipokuwa akimaliza maonyesho, mara nyingi siku kama hizi ambazo alikuwa akidhulumika, basi alikuwa anashinda pasipo kula ama kulala kabisa, pasina kutia kitu kinywani kwake. Hii haikumshangaza sana hata ilipokimtokea issue ya aina hiyo. Alikushazoea. Hivyo ilimpasa kuweza kuvumilia kukubaliana na hali. Siku alizokuwa akipata chochote kitu mtaani, basi hakuacha kumshukuru Muumba. Vile vile alipotokea kukosa hakuthubutu kukufuru, alishukuru pia na maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo. Siku moja baada ya Daniel kutoka kufanya onesho lake huko, kuna jamaa alikuwa amemfuata na kuomba mazungumzo naye, kitu ambacho kilimshangaza sana Daniel. Kwa maana ambavyo alikuwa akijijua hakuzania kabisa kama angelikuja kutokea mtu kuja kuomba kuongea naye. Maana licha ya harufu kali ambayo ilikuwa ikimtoka katika mwili wake pamoja na mavazi yake machakavu, bado alionekanika kama ni mwenda wazimu. Hivyo vile alivyokuwa isingeliwezekana kabisa kwa mtu kuomba ukaribu naye kwa kama huyo ambaye alikuwa ameomba maongezi na yeye. Basi Daniel hakukataa. Alikwenda kando na yule mtu ambaye baadaye alijitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Robi ili aweze kumsikiliza shida yake. Brother, unasema uone lakini gitaa unalipiga vizuri sana. Uliwezaje kujifunza ukiwa upo katika hali kama hii ya ukipofu? Kijana Robi alimuhoji hivyo Daniel baada ya maongezeo ya awali. Daniel akatoa tabasamu hafifu kabla ya kumjibu yule kijana Robi kwamba ni kwa uwezo wa Mungu ndo ambao ulikuwa umemfanya mpaka akajua kulitumia gitaa hilo vyema kabisa. Kama isingelikuwa huyo basi asingeweza kabisa. Ulijifunza kwa muda gani? Robi akawa ameuliza swali kwa Daniel. Ni kwa muda mrefu kiasi, kwa sababu sikuwa najifunza mara kwa mara. Maana babu yangu ambaye ndiye alikuwa amenifunza alikuwa ni mtembezi mno, muda mwingi nilikuwa nabaki nyumbani peke yangu tu. Muda mchache ambao nilikuwa nakaa naye pamoja basi ndio muda ambao nilikuwa nikijifunza. Du, kaka ile dude unalitwanga mpaka sio poa. Natamani sana kuwa kama wewe.
Robi, unataka kuniambia kwamba unapendezwa na hivi ninavyoishi mimi? Unaweza kutamani kuwa kama nilivyo mimi? No, sijamaanisha kuyatamani maisha yako, natamani kujua kupiga gitaa tu kama wewe. Robi alifafanua kauli yake ambayo ilikuwa tata sana. Daniel yeye akawa ameelewa kuwa pengine Robi alitamani maisha yake ya nusu kichaa ambayo alikuwa akiyaishi siku zote, kumbe la bwana Robi alikuwa anamaanisha vingine. Kwa kama nilivyo, inawezekana endapo kama mtakuwa na nia. Nia ninayo, na tangu siku nyingi sana nimekuwa nikijifunza, lakini bado nimekuwa nikishindwa kufahamu. Pole sana. Upigaji gitaa una sheria zake. Ukizifuata utaweza ndani ya muda mfupi mno. Na hutoamini nakwambia. Maongezi kati ya Daniel pamoja na kijana Robi yaliendelea kwa masaa kadhaa zaidi, maana hitaji ambalo lilikuwa limemfanya Robi kuomba maongezi na Daniel ilikuwa ni kuomba kufunzwa kupiga gitaa tu, maana siku zote alikuwa ni mtu wa kutamani hilo kitu, lakini Daniel alimkubalia na kumwahidi kumfunza. Japokuwa alikuwa amemwekea masharti kadhaa huyu Robi. Basi siku nzima walikuwa wameshinda pamoja hadi jioni, muda ambao Robi alikuwa ameaga na kuondoka na kuahidi kurejea mapema siku ambayo ilikuwa inafuata. Alisahau kabisa kwamba Daniel hakuwa mtu wa kukaa mara pamoja. Furaha ya kufunzwa kupiga gitaa kwa masaa kadhaa aliyokuwa amepata ukana Daniel ilimchanganya sana. Upande wa pili wa simulizi, nishakwambia Bernard usinifuatilie, mbona unielewi? Unanifanya naichukia simu yangu bana. Catherine alijibu ujumbe mmoja ambao ametumiwa na Bernard muda huu alipokuwa ndani ya gari yake, akiwepo katika barabara ya Msimbazi Street njiani kuelekea Keko. Yeye Catherine alikuwa amepanga kupita katika barabara ya Uhuru, then afuate hiyo hiyo barabara ya Uhuru kuelekea kusini kwa mita kadhaa hivi, kisha angekata kushoto kufuata barabara nyingine ambalo lilikuwa linapitia katikati ya uwanja wa Karume. Hapo angetembea kwa umbali fulani hivi kabla ya kuikuta Nyerere Road, angevuka na kuingia kunako barabara dogo hivi la kuelekea Miburani. Tayari angekuwa ameshakaribia Keko. Jumbe zilizokuwa zinatumwa na Bernard zikamfanya Catherine akose amani kabisa, kiasi ambacho hata umakini katika uongozaji wa gari lake ukatoweka kabisa. Muda mwingi alikuwa akibadili tu gia hovyo pasipo tu kujielewa, kitu kilichofanya gari yake kuwa katika mwendo wa spidi kali sana. Sasa kipindi hicho alikuwa amekata kushoto kufuata barabara iendayo katika uwanja wa Karume, mita 20 au 25 hivi kutoka ilipokuwa Uhuru Road. Kutokana na spidi ya gari aliyokuwa nayo, ghafla akajikuta kimgonga mtu ambaye alikuwa akivuka barabarani. Ni tukio ambalo hakulitegemea. Ilikuwa ni titi for tati, maana baada ya kumgonga yule mtu aliyekuwa akikatiza katika barabara, Catherine gari yake ikasereleka kwa umbali fulani hivi kabla ya kusimama. Na muda huo kelele za kaua huyo, kaua kaua zikiwa zimetawala karibu kila eneo ambalo ajali kumetokea. Ndani ya muda mfupi mno eneo la tukio likatawaliwa na watu lukuki, kila mmoja akitamani kufahamu ni nini hatima ya dereva aliyekuwa amegonga pamoja na mtu aliyegongwa. Catherine akiwa ndani ya gari alikuwa akitetemeka balaa, lakini punde gari yake ikazingirwa na watu ambao walimtaka atoke nje kwa usalama wa maisha yake, kwani alikuwa amekwisha sababisha ajali na alikuwa anatakiwa kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Hakukuwa na maelezo, kasi akateremka katika gari, akavutwa mpela mpela hadi pale alipokuwa amelala huyo mtu aliyekuwa amegongwa. Hapo akapata kuona namna jinsi yule mtu alivyokuwa amelala chali, akionekanika kupoteza maisha. Presha ikamzidi, akajikuta akiwa anamchukia Bernard maradufu, maana yeye ndiye chanzo cha akili yake kutokuwa sawa kiasi cha kusababisha ajali kama hii ambayo kwa haraka haraka ilionekanika kuchukua maisha ya mwananchi mtembea kwa miguu ambaye alikuwa akipita zake kuvuka barabara. Kelele za wananchi waliokuwa na hasira kali, waliokuwa wakitaka dereva aliyesababisha ajali ashughulikiwe, zilisikika kwa wingi sana, na baadhi ya vijana wakisubutu kutoa mijitusi mizito ya nguoni kumwandama Catherine. Oya, huyo ataendeshaje gari ovyo kama barabara babake? Ilisikika sauti ya kijana mmoja alionekanika kuwa na rasta ndefu na chafu, huku mikononi mwake akionekanika kushika msokoto wa sigara kali, yani bange. Baada ya kauli yake, miluzi kasikia kwa wingi sana, wengine wakiwa na support kile ambacho alikuwa amekiongea yule Rastamani Mlangada. Lakini ghafla kelele zilikatika baada ya macho ya watu kumshuhudia mtu aliyegongwa akiamka na kujiweka sawa. Haikuwa kitu cha kawaida. Kwa namna vile alivyokuwa amegongwa mtu huyo, ni ngumu kuamini kama hakuwa amekufa. Tena cha ajabu, alikuwa freshi kabisa pasina jeraha lolote ile kubwa.
Ni kijisehemu kidogo tu mno ndicho ambacho kilikuwa kinavuja damu. Mwili mzima ulikuwa uko salama kabisa. Naombeni fimbo yangu pamoja na gitaa langu kama limesalimika. Ni kauli yake huyu aliyekuwa amegongwa. Ni mtu alionekanika kuwa nusu kichaa, nywele ndefu zikiwa zimemchechamaa kweli kweli kama miiba ya nungunungu, zikiwa zinaisadifu hali ya namna jinsi alivyo. Du, asarale. Kwa kauli hii twaweza kupata picha ya moja kwa moja kwamba huyu mnusulika wa ajali kumbe alikuwa ni Daniel, kipofu mpiga gitaa. Maana yeye ndiye alikuwa na tabia ya kutembea na gitaa kila aendako, huku fimbo yake akiifanya kuwa ni mbadala wa macho yake. Wananchi kwa kusaidizana wakawa wametafuta fimbo ya Daniel pamoja na gitaa lake, kisha wakamrejeshea. Maana baada ya yeye Daniel kupalamiwa na gari, fimbo ilimtoka mikononi na kutua pembezoni mwa barabara, huku gitaa likifuatia baada ya kamba ambayo ilikuwa imezunguka mgongoni mwa Daniel kukatika. Daniel aliporejeshwa gitaa lake alikuja kugundua kwamba lilikuwa limetawanyika vibaya sana kutokana na kule kujipigiza alikuwa limejipigiza kipindi lilikuwa linaanguka chini. Hapo akasikitika, maana alihisi kama vile alikuwa ameyapoteza maisha ya rafiki yake ambaye alikuwa anapendana naye sana. Kuvunjika kwa gitaa lake lilikuwa ni tukio la kutia simanzi sana kwa kijana Daniel. Alikuwa akilipenda mno gitaa hilo kuliko kitu chochote kile. Hata baada ya kuligundua hilo, machozi na kilio vilianza kumtoka. Watu wengi waliokuwa wamemzunguka Daniel walishangazwa na kilio cha mtu huyo ambaye alikuwa nusu mwenda wazimu. Maana kwa muda wote ambao walikuwa wamemsikia akilia mara kadhaa, walimsikia akitamka maneno gitaa, gitaa langu, naomba nirejeshewe. Kitu ambacho kiliwaaminisha watu wengi kwamba mtu huyo nusu kichaa hakuwa akiyathamini maisha yake kuliko gitaa. Ilikathibitisha hata hapo mwanzo kipindi Daniel alipokuwa amenyanyuka na kujiweka sawa, wala hakuonekanika kujali kile kilichomtokea. Kitu cha kwanza alichokuwa anakihitaji ni wapi lilipokuwepo gitaa lake pamoja na fimbo yake tu. Hivyo ndivyo ambavyo alivyoona vya muhimu kwake. Minong'ono hapa na pale ikaanza kusikika kutoka midomoni mwa watu. Wapo ambao walisema kwamba kichaa Daniel arejeshewe gitaa lake, na wengine wakawa wamediliki kusema kumbe Daniel alikuwa ni mpumbavu, ni bora angekufa kuliko kupona na kuonesha kuhuzunishwa na uvunjifu wa gitaa lake tu kuliko kuumizwa kwa kile ambacho kilichomkuta. Mwisho wale ambao walikuwa wamemshikilia Catherine wakatoa maamuzi ya kwamba Daniel aondoke na Kathe akanunuliwe gitaa jipya na vitu vingine wangeelewana huko huko, maadamu hakukuwa na kifo kilichokuwa kimetokea kutokana na ajali ile. Maamuzi yale yalikuwa ndio pona pona ya Catherine, maana kwa namna ambavyo wahuni walikuwa wamefura hasira, haki ya nani wangeweza kumla kitumbua kama yule Rastamani Mlangada ambavyo alikuwa amekwisha kutanguliza usemi wa aina hiyo. Basi bana, Catherine akamchukua Daniel na kumuingiza katika gari, kisha wakati mkazao. Njiani ndani ya gari kulitawaliwa na ukimya. Hakuna Catherine wa Daniel ambaye alikuwa anathubutu kuweza kufungua mdomo wake kuongea chochote kile hadi alipokuwa amefika nyumbani kwao Catherine. Maana hata kule Keko alikokuwa anataka kwenda tena baada ya kutokea mushkeli pale Lodi. Kwa hiyo alivyokuwa ameruhusiwa kuondoka na Daniel, alichokifanya ilikuwa ni kugeuza gari na kurudi kwao. Na ndo hapa walikuwa wamefika. Gari lilipokuwa imekaa vyema katika maegesho, Catherine akawa ameshuka, kisha akamwita mlinzi wa gate kumuomba msaada wa kuweza kumuongoza Daniel kuingia ndani. Kwani tayari alifahamu kwamba huyo kijana alikuwa ni kipofu. Macho yake hayakuwa na uwezo wa kuona, hivyo alikuwa anahitaji mwongozaji. Kutokana na ugeni wa mazingira, isingelikuwa rahisi kwa yeye kuweza kutembea mwenyewe bila msaada wa mtu. Naam, kwa msaada wa mlinzi wa getini, Daniel aliongozwa hadi sebleni ambako hapo Catherine alikuwa amemuomba kuketi na Dani akafanya hivyo. Makalio yake aliyaketisha kunako sofa, akatulia tuli asijue ni wapi alikuwa na wakati huo. Catherine yeye alipitiliza hadi chumbani kwake, huko akabadili mavazi yake na kuvaa mavazi fulani vya kawaida. Kisha kama ametoka na kuja kuungana na Daniel sebleni. Hapo hakuzungumza kitu zaidi ya kutoa tamko kwamba Daniel alitakiwa kwenda kufanyiwa usafi bafuni sambamba na kubadilisha mavazi. Hiyo ilikuwa ni amri ambayo haikupingwa. Chap, Daniel akapelekwa bafuni kuoga. Baadaye, wewe, huyu mtu umemtoa wapi? Mbona anatisha hivi? Ilikuwa ni swali ambalo Bi Glaudensia alimuuliza bintiye Catherine. Hiyo ni baada ya kurejea na kumkuta Daniel nyumbani. Lakini muda huu tayari ilikuwa ni saa 4 kasoro.
Daniel alikuwa amekwisha pelekwa katika chumba cha kupumzika, hivyo wakati Bi Gaudensia akiwa anasema kauli hii sebuleni, walikuwa wamebaki wao wawili tu, yani Gaudensia na binti ya Catherine. Kwanza Catherine akashusha pumzi kwa nguvu, ishara ya kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa cha kawaida alihitaji kukiongea. Muda huo Bi Gaudensia alibaki kimya akimtizama tu na kumsubiria binti huyo ajibu kauli yake. Sekunde 20 zikakatika kabla Catherine hajaongea kitu. Mama, kama singekuwa Mungu leo mngenikuta kituo cha polisi. Kathy alizungumza kauli ambayo ilimfanya Bi Gaudensia kutoa kijimguno hivi cha kiaina kishangazwa na kile ambacho alikuwa amekisikia punde, maana akikuwa kimeendana kabisa na swali lake dogo tu ambalo lilikuwa ametangulia kuliuliza. Kwa nini? Bi Gaudensia akahoji tena kabla ya kujiweka vyema kuupata uhondo wa kile ambacho Catherine anatarajia kuendelea kukiongea. Nimegonga mtu pale Karume Stadium. Catherine akafupisha. We! Bi Gaudensia akaongea kwa mshangao sana kudhihirisha kwamba alistajabishwa kwa kauli aliyokuwa amesikia. Ndio hivyo tena. Nadhani mngenikuta mabusu, maana hey, kilichotokea kiukweli ni hatari sana. Baada ya Catherine kuzungumza hivyo, akaanza kumhadithia mama yake kila kitu kilichomtokea tangu mwanzo kabisa, ambako Bernard alimtumia message ya kwanza na hatimaye ya pili na ya tatu na kuendelea, ambazo zilimchanganya kiasi kilichomfanya kusababisha ajali njiani. Sasa huyo mtu ambaye alimgonga amekufa au? Bi Gaudensia akauliza, bado hakuwa amefahamu kama Daniel aliyemkuta hapa nyumbani ndiye mtu aliyekuwa amegongwa na bintiye, hivyo alihoji ili kupata kufahamishwa zaidi. Hajafa, ndio huyo mgeni aliyemkuta. Catherine akaweka wazi. Imekuwaje ukamchukua? Lazima kumchukua kwa sababu kuna vitu vyake ambavyo nimeviharibu, nataka kumrejeshea. Kwa nini kumrejeshea huko huko vitu vyake huyu mtu? Sasa umekuja naye wa nini hapa nyumbani? Mama, hujui tu nilivyonusurika. Yaani nisingeondoka naye kijana, wananchi wangenifanya kitu kibaya sana. Kwa hiyo ataondoka lini? Maana nilivyomuona tu kanitia kichefuchefu sana, hatari. Sitaki kabisa hata kumuona humu ndani. Ataondoka tu. Kwa hiyo kwanza mtazamie nione afya yake inaendeleaje, isije kuwa kaumia ndani kwa ndani. So atakuwa hapa kwa muda. Maendeleo yake yakiwa sawa, nitajua nini cha kufanya. Na atengamaye haraka aondoke bana. Na ilikuwaje mpaka ukamjibu Bernard ovyo namna hiyo? Ina maana kwamba siku zote mlizo kama mnafahamiana hujamkubali tu. Gaudensia mamake Catherine alimaliza mada ambayo ilikuwa inamhusu Daniel, kisha kuanzisha mada nyingine ambayo kila siku Catherine alikuwa akikataa kuizungumzia. Kuhusu hilo tutazungumzia kesho mama. Naomba nikalale mami, nimechoka sana. Catherine alikansel ile mada kijanja, kisha baada ya hapo aliaga na kwenda kulala. Siku hii kwa Catherine ikawa imetamatika kinamna hiyo. Zilikatika siku mbili Daniel akiwa yupo katika jumba zuri la mzee Marco. Afya yake ilikuwa nzuri, hakuwa na tatizo lolote ile ambalo lilikuwa likimsumbua zaidi. Bado alikuwa akiendelea kuuguza tu kijidonda chake tu kidogo ambacho alikuwa amekipata siku ile ambayo alikuwa amepatwa na ajali. Akiwa amekaa katika kiti nje karibu kabisa na geti la kutokea, Daniel alifuatwa na mamake na Catherine, kisha akaanza kuhojiwa maswali ya kizushi tu ambayo kama ingelikuwa mimi basi nisingeajibu kabisa. Ila kwa sababu Daniel alikuwa ni kijana mwenye hekima, alivumilia japo mengi ya maswali alikuwa anahojiwa yalikuwa yanamtia mauzi sana. Utaondoka lini hapa? Ilikuwa ni moja kati ya swali ambalo Daniel alikumbana nalo kutoka Bi Gaudensia, mamake na Catherine. Ni swali ambalo lilikuwa ni gumu kujibika kwa upande wa Daniel, maana kwa namna jinsi ambavyo alikuwa akifahamu yeye ni kwamba kilichokuwa kimemweka pale nyumbani kwao Catherine ni gitaa tu. Siku zote alikuwepo hapo akisubiri kurejeshewa gitaa lake na kuondoka zake, ndipo aondoke. Kwa bahati mbaya Catherine bado hakuwa amenunua, hivyo ikamlazimu aendelee kuwepo tu hadi siku ambayo angerejeshewa kipendalo chake hicho. Nitaondoka tu mama, Daniel akajibu kwa unyonge sana, kwani tayari alijua kabisa kwamba swali lilikuwa ameulizwa lidhihirisha kuto kutakiwa kabisa mjengoni hapa. Ndio, najua kama utaondoka. Nataka kujua lini nitakayoondoka. Maana nakuona ona tu hapa nyumbani na huna unachokifanya. Daniel akakaa kimya kwa muda, akionekana kutafakari jambo. Muda punde akajibu, nitakapopatiwa gita langu tu nitaondoka, hata kama ikitokea nikapewa sasa hivi. Basi Bi Gaudensia kusikia hivyo akaachia bonge la msonyo kisha akaondoka zake. Ndugu yangu, huyu mama mzoe tu ni mtu mwenye dharau mno. Halafu ana asili ya uchoyo uchoyo fulani hivi. Kukuona wewe kahisi kabisa bajeti itaongezeka. Yaani ndio maana kaanza nongo mapema sana ili uondoke. Mlinzi wa geti aliteta jambo na Daniel wakati ambapo tayari Bi Gaudensia alikuwa amekwisha tokomelea huko mjengoni.
Unadhani kaka, mimi sipo hapo kwa ajili ya kuishi. Na ngoja nipewe gitaa langu tu alafu niondoke zangu. Isitoshe mimi sijazoea kushinda nikiwa nimekaa. Kwa hiyo hapa kwenyewe nahisi kabisa kuchoshwa na mazingira hapa. Hata mimi sipendi kabisa kuendelea kuishi kwenye ile eneo. Natamani nirejee zangu mtaani nikaendelee na shughuli zangu. Ah, kwa upofu wako mtaani huku unafanya shughuli gani? Napiga gitaa. Na mara chache waga naomba omba tu. Ni hivyo tu kaka, sina kitu kingine ambacho ninachokuwa nakifanya mtaani zaidi ya hivyo vitu viwili. Ah, pole sana. Kwa hiyo kupiga gitaa ndo kazi yako? Naamini hivyo. Maana ndo ambayo inayonilisha na kunifanya mimi niwe kama unavyokuwa unaniona hapa. Wakati maongezi kati ya Daniel na mlinzi wa getini akiwa yamekolea, yalikuja kukatwa na mlio wa honi ya gari ya Catherine. Mida ya jioni ndo alikuwa akirejea kutoka katika mshughuliko yake ya usiku zote. Baada ya Catherine kuingiza gari na kushuka, aliwafuata mlinzi na Daniel ambao wao walikuwa wameketi nje ya kijichumba ambacho siku zote mlinzi alikuwa anakifanya kama ndio geto kwake. Hapo akawa ametoa salamu ya chapchap kwa mlinzi, kisha akawa amefanya hivyo hata kwa Daniel. Baada hapo ndipo akanyooka kuingia ndani. Usiku wa saa 2:30, muda mchache mara tu alipokamaliza kula, Dan aliomba maongezi na Catherine. Alipopata hiyo nafasi akamwambia kwamba alikuwa anahitaji gitaa lake, kwani alikuwa amesha ngoja mno na hakuna ambalo lilikuwa limeshafanyika kuhusiana na jambo lake ambalo kwa upande wake lilikuwa ni muhimu mno. Catherine akaomba radhi kwa kumcheleweshea hitaji lake hilo, kisha akamwahidi kumnunulia mapema siku iliyokuwa inafuatia, kwani kwa siku hii kiza tayari kilikuwa kimekwisha anza. Uwezekano wa yeye kutoka kwenda mbali na nyumbani haukuwepo tena. Yap, usiku ukapita, siku nyingine mpya ikaingia. Kama kawaida, harakati ndani ya jumba la mzee Marco zilikuwa zinaendelea ilivyokuwa desturi. Leo ilikuwa ni siku ya weekend, hivyo kuanzia Catherine pamoja na wazazi wake hakuna ambaye alikuwa anawaza kutoka. Kwa usiku za weekend ndo hasa walikuwa wanazitumia kupumzika na kufanya baadhi ya vijishughuli vyao binafsi vya nyumbani. Wakati wa kupata breakfast ulipowadia, familia ilijikusanya pamoja katika sehemu ya kupata mlo, kisha baada ya kuyaamsha matumbo yao kwa kuyamiminia kimiminika ambacho kiliweza kuchangamsha miili yao kwa kiasi kikubwa sana. Hivi Dani yuko wapi? Mbona simuoni hapa mezani? Wakati wakiendelea kupata breakfast, Catherine alihoji hivyo, maana mara nyingi wakati wa kupata kifungua kinywa kama hivi alizoea kumuona na Daniel akiwa yuko sambamba nao. Lakini leo alishangaa kutokumuona, na ndio maana alihoji. Swali lake hilo hakuna ambaye alikuwa ameshughulika kulijibu. Kila mmoja alionekana kuwa busy kucheza na vitafunwa pamoja na chai zilizokuwamo ndani ya vikombe vyao. Kutokana na kuto kupatiwa jibu, Kathe akahisi kwamba huenda wenzake hawakumsikia, hivyo akaamua kurudia tena kuuliza. Lakini hata aliporudia kuuliza pia hakuambulia jibu. Alichokifanya, aliacha kunywa chai kisha akawa ametoka kwenda nje. Nadhani alikuwa akienda kumtizama Daniel huko nje, ama kuna kitu ambacho alikuwa amekifikiria kwenda kukifanya nje, na ndio maana alikuwa ametoka. Akiwa katika mwendo wa kawaida alijiongea hadi lilipokuwepo geto la mlinzi ambaye muda huu alikuwa amejifungia ndani kufaidi usingizi wa asubuhi. Kwani katika usiku mzima mara nyingi hakuwa analala hata kidogo ili kuweza kuimarisha ulinzi. Ila palipokuwa panakucha alikuwa anahitaji kujilalia zake tu kama ambavyo alikuwa amefanya kabla ya kuweza kuamsha na Catherine, binti wa mabosi zake. Dani yumo ndani? Ndilo swali ambalo alikuwa ameulizwa mlinzi mara baada ya kufungua mlango wa geto lake. Mlinzi akatikisa kichwa kukataa kwamba Dani hakuwemo chumbani kwake. Amekwenda wapi? Sijajua bosi, maana leo sijapata kuonana naye kabisa. Mlinzi akaongea. Okay, hebu jaribu kuzunguka zunguka humu ndani umwangalie, ni muda wa chai huu na haonekani mezani. Basi pasipo kuhoji maswali, mlinzi akatoka na kuanza kuzunguka zunguka mle ndani ya fensi kumtafuta Daniel ambaye hakujulikana ni wapi alikuwa yupo kwa muda huu wa asubuhi. Katika zunguka zunguka yake, mlinzi alikuwa ameweza kumkuta Daniel akiwa yuko nyuma ya nyumba hilo kubwa. Ameketi kwa anajiburudisha kwa kujipigia zake mluzi ambao kama ungeusikia basi zani kabisa kwamba ungeweza kungamua ilikuwa ni wimbo gani Daniel alikuwa akiuimba. Yeye pekee ndiye ambaye alikuwa anajua alikuwa anapiga mruzi wa nyimbo ipi. Ndugu vipi? Mbona upo huku mwenyewe na huu ni muda wa kupata kifungua kinywa? Amekuleta nani hapa? Mlinzi alimuuliza hivyo Daniel, akimaanisha kwamba ni nani alikuwa amemleta huku nyuma ya jumba ili hali yeye Daniel ni kipofu. Dada mmoja hivi sijajua ni nani, ila wakati nikiwa natoka chumbani nilimsikia akizungumza na ndipo nikamwomba anitoe nje kidogo. Daniel akajielezea maelezo ambayo alimfanya mlinzi aishie kutikisa kichwa kukubaliana na yale aliyokuwa ameambiwa. Sawa, twende hivi basi, maana dada Catherine nakuulizia hajakuona katika meza ya chakula.
Mlinzi akaongea kwa kumsaidia Dani kunyanyuka ili kumuongoza kumpeleka kwa Catherine. Baada ya Daniel kufikishwa kwa Catherine, mlinzi akawa ameingia room kwake kuendelea kufaidi usingizi, huku yeye Catherine akichukua jukumu la kumuongoza tena Daniel kuingia ndani. Huyo naye vipi? Mamake Cathy akauliza akiwa na maana ya kwamba Daniel alikuwa hapo mezani kufanya nini. Hapa ni baada ya Catherine kuingia na Dani ndani mezani ili kunywa naye chai. Anatakiwa anywe chai huyu, Catherine alijibu huku akiwa anamimina chai katika kikombe ambacho alikuwa amekiandaa kwa ajili ya Daniel. Umeshindaje kumpelekea huko mpaka aje anywe chai hapa mezani? Bi Gaudensia alisema dhahiri akionyesha chuki za waziwazi kabisa juu ya kijana kipofu Daniel. Kwani kuna shida gani Dani akiwa anakunywa chai pamoja na sisi mama? Catherine aliongea huku sasa akiwa anachukua chapati tatu na kuzitia katika sahani kisha akamsogezea Daniel. Ni kama hakuwa anajali kauli alizokuwa akizitoa mama yake. Ah, tunachefuana bana, Catherine alinena huku mdomo wake akiubinua hovyo kuonesha kwamba hakupendezwa na uwepo wa Daniel pale mezani. Catherine hakujibu tena, akakaa kimya. Sio kwamba Daniel hakusikia aliyokuwa anaongelewa na Bi Gaudensia na binti Catherine, la hasha. Alisikia vyema sana. Sema kwa hekima alizokuwa nazo asingeweza kuingilia majibizano ya mama na mwana. Alikaa kimya kama vile hakuwa amesikia, japo alikuwa anafahamu vilivyo kwamba tangu ameingia katika familia ile mama yake Catherine anaonyesha kuchukizwa juu yake. Haikuwa rahisi kwa Daniel kuweza kujua haswa ni nini hasa ambacho kingeweza kumfanya mama yule kumchukia pasina sababu. Si mara ya kwanza kumsikia mama Catherine akiwa anaongea maneno ya chuki mbele yake. Ni karibu mara zote ambazo alikuwa anapata wasaa kuweza kujumuika na familia hii, basi hakukosa kusikia vijineno maneno tu vya kuweza kumsimanga kutoka kwa mwanamama Gaudensia. Hiyo haikusumbua kichwa, maana Dani alifahamu kwamba alikuwa amebakiwa na muda mchache sana wa kuweza kuishi katika familia hii, kisha angejiondokea zake kwenda kuendelea na maisha yake. Hivyo aliamua kuvumilia tu. Katika jioni ya siku hii, kama ambavyo Catherine alikuwa amemwahidi Dani siku iliyopita, alimchukua na kwenda naye katika moja ya duka kubwa sana ambalo lilikuwa linauza vifaa vya muziki. Huko alinunua gitaa moja bomba sana kama kutimiza ahadi ya kumnunulia Daniel gitaa lake baada ya yeye kusababisha uvunjifu wa gitaa la awali ambalo kipofu Daniel alikuwa akilitumia. Ilikuwa ni furaha kwa Daniel kupata gitaa kwa mara nyingine, maana siku ambazo alilikosa alikuwa anaishi kwa shida mno. Hakuwa na mfariji kipindi ambacho alikuwa akisongwa na mawazo aliyokuwa akitokana na maneno makali ambayo mara nyingi alikuwa akiyasikia kutoka kwa Bi Gaudensia, mama wa Catherine. Njiani wakati walipokuwa wako ndani ya gari wakirejea maskani, Daniel hakusahau kumshukuru Catherine kwa kuwa mwaminifu baada ya kutimiza ahadi yake. Hakuishia hapo, alimshukuru kwa mengi ambayo alikuwa akimfanyia kila siku katika kuwa mtu wake wa karibu na hata kuthubutu kumwekea kipaumbele katika changamoto ambazo yeye Dani alikuwa akikumbana nazo ndani ya mjengo wa mzee Marco John. Hapa tulipo ni sehemu gani? Dani akahoji baada ya kutembea kwa mwendo wa kama dakika 10 tangu alipokuwa ametoka katika ile duka alikokuwa amenunua gitaa. Tupo Ilala Bungoni, Catherine akajibu huku akiwa anapanga na kupangua gia kuzidi kuifanya gari itembee kwa spidi aina yake. Naomba unishushe. Ghafla Daniel akasema hivyo, kauli ambayo ilimfanya hata Catherine amgeukie Daniel na kumtizama kama alikuwa anamaanisha kwa kile ambacho alikuwa anakisema au la. Alafu nikisha kushusha, ni kauli ambayo Catherine aliongea ili kupata maelekezo fulani kutoka kwa Daniel baada ya kusema kwamba ashushwe hapo hapo Ilala Bungoni. Ili ni tena maisha yangu kwa nitaki choka nifanye mimi niishi kwenu siku zote. Ushanipatia? Kuna haja gani tena mimi kuweza kuendelea kuwepo nyumbani kwenu? Daniel alikazia. Ni kweli hakuwa hata na chembe ya masihara, maana licha ya kuyazoea maisha yake ya kupuyanga hovyo mtaani, bado maneno ya Bi Gaudensia alimfanya baada ya kupata gitaa lake asitamani tena kurudi kule mjengoni. Yeye alishikilia msimamo wake wa kuhitaji kushushwa, hakutaka maneno maneno. Catherine hakuwa mwepesi kukubaliana na kile ambacho alikuwa anakitaka Dani. Kwa kiasi fulani alishamzoea. Kitendo cha Daniel kuomba kushushwa kilimfanya Cathy kuingiwa na simanzi. Kwa nini unataka kuondoka Dani? Vipi, hujapenda kuishi kwetu? Akauliza Catherine. Hapana, sio kwamba sijapenda, ila kiukweli mimi nishazoea maisha yangu tu ya kujitafutia. Kukaa na kusubiri kuletewa hilo limenishinda kabisa. Dani akajaribu kuficha ukweli. Hilo sio kweli Dani. Au unaondoka kwa sababu ya maneno ya mama? Niambie nifahamu, maana mimi nishazoea kuwa na wewe pale nyumbani. Huwa najisikia faraja sana pale ninapokuwa natoka, alafu ninaporudi na kuwa nakukuta.
Sawa, lakini mimi nipasa niendelee na mambo yangu tu. Kwa hiyo tulionifanyia inatosha. Niruhusu niende. Bana, Dani alishikilia msimamo wake kisawasawa, kiasi ambacho Catherine aliishiwa na mbinu za kuweza kumshawishi tena Dani kukubaliana na yeye kuweza kuongozana naye kwenda nyumbani. Hivyo akakubali kishingo upande kumruhusu Dani kujiondokea zake. Naomba ukirudi mwambie Samba, akimaanisha jina la yule mlinzi kule mjengoni. Nitamkumbuka sana. Amekuwa rafiki yangu siku zote. Hata kama nitakapokuwa niko mbali naye, nitavikumbuka vyote vya muhimu ambavyo tuliwahi kuongea tukiwa tuko pamoja. Basi Dani akaongea maneno kadhaa ya mwisho kisha akamtakia binti huyo maisha mema. Alafu yeye akachukua uamuzi wa kuanza kutembea kuondoka katika eneo lile ambalo gari la Catherine lilikuwa limesimama hapo. Yeye huyo akatokomea uswahilini. Nyuma Catherine alibaki kulalia usukani wa gari yake, ni kama kuna jambo alikuwa akilitafakari. Hivyo ndivyo tunavyoendelea na simulizi yetu msikilizaji, inayokwenda kwa jina la Kipofu Mpiga Gitaa. Mambo bado ni mengi sana, muda mchache, lakini bado tunaendelea na sehemu ya kwanza. Kama uko mpaka hapa basi umeipenda simulizi. Cha kufanya gonga like button hapo kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Sawa. Ukimaliza gonga subscribe button kama bado, na kama hivyo tayari basi ukimaliza sehemu ya kwanza kisha una share kwa ndugu jamaa na marafiki, tuendelee kuburudika pamoja na kwa kufuatilia simulizi tamu kweli kweli. Kipofu Mpiga Gitaa. Bado tuko na sehemu ya kwanza, tunaendelea kuenjoy. Ghafla alijikuta ni kama vile kuna kitu alikuwa amekipatia jibu chap, akashuka katika gari yake kisha akawa ameanza kuhaha huku na huko, kutizama tizama hovyo kama angeweza kufanikiwa kwa kile ambacho alikuwa amekiwaza. Naam, wazo la huyu mwanadada lilikuwa ni kufanya kila jitihada za kuweza kumzuia Daniel asiondoke tena, maana tayari alikuwa amehisi kumkosa kabisa kijana huyo ambaye kwa yeye Catherine alikuwa ameshakuwa rafiki yake mkubwa sana. Kwa siku chache hizi ambazo alikuwa ameishi kwa ukaribu zaidi na kijana huyo. Kwa hivyo kushuka kwake katika gari ilikuwa ni kumtizama kama Dani alikuwa yuko hajafika mbali, basi amzuie asiondoke. Lakini kwa bahati mbaya tayari Catherine alikuwa amekwisha chelewa. Daniel alikuwa amekwisha tokomea mtaani. Uwezekano wa kuweza kumpata tena haukuwepo. Binti Cathy hata alipokuwa amejaribu kuweza kufuatilia kwa kubunia tu njia ambazo huenda Daniel alikuwa amepita, bado hakuambulia kitu. Kana kwamba huo ndo ulikuwa ni mwisho wa kuonana na kijana Dani. Kumuona tena isingewezekana, labda kama Allah angejalia. Basi akarejea katika gari yake akiwa mlegevu wa mwili hadi roho, maana kwa lile alilokuwa amelifikiria muda punde kufanikiwa likawa limeshindikana. Hakutaka kupoteza muda, akatia moto gari lake kisha akawa amepiga indicator kuonesha kwamba alikuwa akirejea barabarani. Baada ya hapo kirungu cha gia akiongeza katika herufi D, punde gari likawa limeanza kusereleka mdogo mdogo kwenda mbele na mwisho ikakamata barabara. Safari ya kurudi nyumbani ilikuwa imeanza hivyo. Njiani Catherine hakuwa sawa kiakili. Alikuwa anawaza mengi sana juu ya Daniel, kipofu mpiga gitaa. Kwa nini nimekubali aondoke? Nimefanya ujinga mkubwa sana. Anapaswa kuishi katika uangalizi, maana yule ni kipofu. Huko mtaani sijui atakuwaje jamani. Ningempata nisingemruhusu tena. Ningehakikisha namrejesha tena katika kuona. Lakini mbona sikuliwaza hili kipindi chote hiki ambacho nilikuwa naye? Oh Mungu wangu. Ndio nishampoteza sasa. Yalikuwa ni mawazo ambayo alikuwa yanapita kunako kichwa cha binti Catherine John Malcolm. Ni mawazo ambayo kwa sasa upande wake hayakuwa na umuhimu wowote ule kuweza kuyawaza, maana tayari kama issue ya kumpoteza Dan ilikuwa imeshatokea. Hali ya kumlisha na Daniel haikuwa rahisi, hivyo yeye alikuwa anapaswa kuweza kumwomba Mungu ili tu kama miujiza kitendeka basi ije itokee siku akutane na kidume huyo ambaye machoni mwa watu alionekanika kama alikuwa nusu kichaa. Kuondoka kwa Daniel kulikuwa kumemfanya Catherine hata alipokuwa amerudi nyumbani aonekanike ni kama vile mtu ambaye hakuwa sawa kiakili. Maana licha ya kukataa kula chakula, pia hata muonekano wa sura yake pia ulikuwa umedhihirisha kwamba msichana huyo mrembo kuna kitu kilikuwa kinamchonyota moyoni. Huzuni iliyokuwa imemgubika uso wake ulitafsiri yale ambayo alikuwa yuko moyoni mwake. Hilo mamake aliliona, akaamua kumfuata binti huyo na kutaka kujua kile ambacho kilichokuwa kimesababisha hali ya amani itoweke kwa mrembo Catherine. Una tatizo gani? Mbona kama vile uko sawa? Bi Gaudensia alimuuliza binti yake huyu mkubwa mara alipokuwa amemuona katika hali fulani hivi ambayo haikuwa hali nzuri, kwani alionekanika kusumbuliwa na jambo.
Uso wake uliokuwa umesawajika kwa huzuni ulithibitisha hilo, na ndio maana mama mtu alimuona akamhoji binti yake kipenzi kufahamu shida ilikuwa ni nini. Mwanzo Catherine hakutaka kuweka bayana hasa ni nini kilikuwa kinamfanya mpaka awe katika hali hiyo, lakini baada ya maswali ya kichokozi hapa na pale kutoka kwa mama yake ikambidi awe mkweli. Hivyo alimuelezea mama yake kila kitu kilichomfanya mpaka ikuwa hivyo. Mama alianza kwa kung'aka hivyo kabla hajaendelea. Yaani mimi nilijua kwamba ni jambo kubwa ndo limekufanya mpaka umepooza hivi, kumbe ni kuhusu ile mwenda wazimu. Bi Gaudensia alibonga huku akiweka mapozi ya mabezo ya kuona kile ambacho Catherine alikuwa amekiongea, kumbe akikuwa na mashiko yote yale. Hivi ndivyo kwa upande wake alikuwa nadhani, lakini issue ya Dani kuondoka hapa mjengoni kwa Catherine ilikuwa ni zaidi ya kupoteza amani. Maana ni kweli hakuwa amekaa na Dani kwa kitambo kirefu, lakini ukweli ni kwamba mara chache ambazo alikuwa ameweza kukaa na kijana huyo, basi alikuwa akipata mawazo mazuri kutoka kwa kipofu huyo mtaalamu wa kuchezea gitaa. Sikufikiri kama na akili zako timamu utakaa kumuwaza yule paradhuli mjalaana asiyekuwa na thamani duniani zaidi ya kubakia tu kutembeza mguu wake kila kukicha. Badala umfikirie. Kabla Bi Gaudensia hajamaliza alichokuwa anataka kusema, Catherine akadakia juu kwa juu. Mama, kwa Dani kufanya nini lakini mbona unakuwa unamsema sema tu kama mabaya tu kila siku? Hata siku sikuwahi kabisa kuona ukimsemea mazuri. Umekuwa ni kumsema tu mtoto wa watu mambo mabaya mabaya tu. Sio vizuri bana. Maneno machafu ya mama yake kumhusu Dani hakika yalimchoma kweli kweli, kiasi ambacho Catherine mwenyewe alishindwa kabisa kuvumilia. Hata nikimsema kwa mabaya sijui mazuri, wewe inakuuma nini kwani yule nduguyo? Bado Bi Gaudensia alikuwa anazidi kuongea kudhihirisha kwamba kile ambacho alikuwa amekiongea hakuwa amekijali. Hata kama mama, kumbuka Dani ni kijana anayehitaji kuonewa huruma, anazo ndoto zake. Kuna mahali katika maisha Dani anatamani kuweza kupafikia. Why unakuwa na maneno yasiyokuwa na nguo kwake? Okay fine. Siku zote ulikuwa unatamani aondoke na leo ameondoka kweli. Ni nini sababu ya kuweza kuendelea kumuongelea kwa mabaya? Mimi sipendi. Hebu kwenda huko. Unakaa kufikiria jitu lisilokuwa na maana yote ile kwako. Wewe si mwenda wazimu wewe. Badala mwazie Bernard na kuna mwaza yule hayawani atakusaidia mtu mwenyewe macho yake hapo mikononi. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba kutembea kwa Dani siku zote kwa anategemea fimbo. Achana naye. Mama, mimi sipendi bana. Sitaki umseme Dani kwa mabaya, please please please. Catherine bado aliendelea kushikilia msimamo wake juu ya kutotaka kusikia Daniel akiwa anasema vibaya na mama yake. Lakini kwa sababu Bi Gaudensia alikuwa anamchukia mno Dani, basi aliendelea kubonga bila kuacha kitendo kilichomchukiza Catherine kiasi cha kuweza kumfanya anyanyuke na kutumikia zake room kwake. Maisha ya Daniel kipofu yalibadilika na kuwa machungu siku kadhaa tu baada ya kutoka kuishi katika jumba la mzee Marco. Uzuri wa gitaa alilokuwa amenunua na Catherine ulimponza, kwani kuna siku moja alinusurika kuuawa baada ya wahuni kumvamia na kutaka kumpora kifaa chake hicho cha muziki kwa nguvu. Japo siku hiyo alijitahidi vya kutosha kutetea gitaa lake lisichukuliwe, lakini wahuni sio watu aisee. Kama masihara vile walichukua gitaa la Dani na kutokomea nalo kusikojulikana. Kuanzia siku hiyo basi tena maisha kwake yakawa magumu zaidi tofauti na hapo awali ambapo aliweza kujipatia visenti vya kupiga muziki mzuri huko mtaani. Dani hakuwa na rafiki tena baada ya gitaa lake kuchukuliwa. Kila mara alikuwa ni mtu wa kulia tu, huku muda mwingine akijikuta akiwa anamkufuru Mungu. Kuna wakati alimwomba Mungu amuue tu ili aondokane na adha za dunia hii, lakini maombi yake yalionekanika kufeli, Muumba hakumjibu. Bado Daniel akawa ameendelea kudunda kila iitwapo leo. Kijana huyo kipofu mara kadhaa alipokuwa akihisi kupita katikati ya barabara, basi alikuwa akijilaza hapo hapo barabarani ili kukipata kifo kwa uharaka, lakini bado kifo kilikataa kumsogelea. Wasamaria wema waliokuwa wakimshuhudia namna ambavyo alikuwa hajali maisha yake kwa kujilaza barabarani walimuokoa na kumfanya yeye aishi tena. Ukweli Dani alikuwa amekwisha jikatia tamaa kabisa. Aliona miaka 12 ya upofu wake ambao alidumu nao kwa muda wote huo basi ulikuwa ukimtosha. Hakutamani kuendelea kuteseka. Suluhisho alilokuwa akilitamani lilikuwa ni kufa tu na aondoke zake katika uso wa dunia. Upande wa Bernard, kwa sababu alikuwa akimpenda sana Catherine, kwa jitihada zake za kumshawishi na Mauongo kama yote, alijikuta akikubaliwa na binti huyo, kitu ambacho kilimfanya kuwa na furaha zaidi, maana tamanio lake la siku nyingi lilikuwa ni kuona Catherine anakuwa wake. Darling, Bernard akatuma ujumbe kwenda kwa Catherine kwa staili fulani hivi kama alikuwa akimuita Catherine hivi. Hiyo ilikuwa ni katika mida fulani ya siku tulivu, muda ambao watu wengi hawakuwa wamelala. Ben alipenda sana kumchatisha mrembo wake huyo kila siku kabla yeye kulala. Huo ndio ulikuwa utaratibu wake tangu siku Catherine alipokuwa amemjibu kwamba alikuwa amemkubalia wawe wapenzi. Na ndio maana hata katika usiku mchanga Beni alifanya vile ilivyo kawaida yake. Yes. Punde Catherine akajibu jibu hilo kwa ufupi tu, kuitikia vile ambavyo alikuwa ameitwa. Siku zote alikuwa ni mvivu sana wa kuandika SMS ndefu, na ndio maana alijibu kwa neno moja tu, yes. Huko kwa kitanda, Beni akawa ameandika ujumbe mwingine na kutuma kwenda kwa Catherine kwa mara nyingine. Nadhani ujumbe huu Bernard alikuwa amehitaji kufahamu kama razizi wake alikuwa ameshalala au la. Nope. Catherine akajibu tena kwa staili ile ile ya kufupisha. Hakuwa na maneno maneno kwenye chatting zake yani. Okay, saa ngapi tutakwenda kulala? Mara tu nitakapopata na usingizi basi nitakwenda kulala. Da, nilipenda sana nao uwe kitandani. Ningejisikia burudani sana kama ingekuwa iko hivyo. Kuna vitu nilikuwa nahitaji kukuambia lakini ukiwa kitandani. Benny alituma ujumbe tena kwa Catherine. Ujumbe huu ulichukua dakika zaidi ya 45 pasina kujibiwa, aliyomfanya Benny atume text zingine mfululizo kujaribu kuona kama ukimya ule ulikuwa umetokana na nini, maana muda mfupi alikuwa akijibiwa vyema. Sasa hakujua nini shida mpaka Catherine akaamua kumkalia kimya ghafla. My dear baby, kasuti kangu, mbona unanifanyia hivyo jamani? Lakini Catherine mpenzi, Mungu wangu, Catherine umelala mara hii? Oh no mami, usiwe hivyo bana. Nijibu basi wife. Hizo zilikuwa ni jumbe chache kati ya nyingi ambazo Bernard alikuwa amemtumia mrembo Catherine pasipo kurejeshewa majibu. Ni kama alikuwa akichatisha yeye mwenyewe. Katika SMS kama 10 na kitu alizokuwa ametuma kwa bibi Catherine, hakukuwa hata na moja ambayo ilikuwa imejibiwa. Moyo wake ulihuzunika sana. Alipenda message zake zijibiwe, lakini ndo hivyo tena. Hakukuwa na mwitikio wa majibu kutoka Catherine. Kwa sababu hiyo alijikuta usingizi ukimpaa mbali kabisa na kumwacha macho yake akiwa makavu pasipo na hata lepe la usingizi mdogo. Alifikiri pengine huenda Catherine angemjibu baada ya muda fulani, na ndio maana akajaribu kuvuta subira, lakini licha ya kufanya hivyo haikuwa kama ambavyo alikuwa anadhania. Kila alipokuwa ikitokea ujumbe kuingia katika simu yake, basi haukuwa ujumbe kutoka Catherine, bali ilikuwa ni kutoka kwa baadhi ya madem zake wengine tu pamoja na rafiki zake ambao mara nyingi alipenda kula nao bata katika makasino na mabaa ya ukweli hapa jijini. Bernard akiwa macho mpaka yapata saa 6 kasoro, huku upande wa pili Catherine alikuwa akitazama katuni chumbani kwake, wala hakujishughulisha kujibu SMS yoyote ile ambayo ilikuwa ikitoka katika namba ya Beni. Hata kipindi Bernard anafuruliza kumtumia text, aliziona na alizisoma ila hakuzijibu. Hakutaka, maana kusema ukweli yeye alikuwa akimuigizia mapenzi Beni, lakini sio kweli kwamba kwa dhati ya moyo wake alikuwa amedhamiria kuwa na mahusiano na Bernard. Hilo alikuwepo kabisa. Sema tu kumkubalia, alikuwa mkubalia ilikuwa ni ile kupunguza usumbufu, maana kuna wakati Bernard alikuwa akija kwa Catherine na kushinda hapo kutwa nzima akimbembeleza kuhitaji kukubaliwa, kitu ambacho kilimnyima raha kiasi akawa anatamani kuhama kwao. Baada ya kupunguza usumbufu, Catherine akajikuta akiwa anaongeza usumbufu. Maana sasa kwa Bernard kitendo cha kukubaliwa ombi lake kilikuwa ni zaidi ya kumwemeleka. Kwani aliona hiyo ndio ilikuwa nafasi yake nzuri kuweza kuitumia kwa ajili ya kumdatisha mtoto mrembo Cathy. Wakati mwingine Catherine alijuta kuchukua uamuzi wa kumdanganya kumkubali Beni. Ilikuwa ni zaidi ya karaha. Kila muda Bernard alikuwa anapiga simu au kutuma message, kitendo kilichokuwa kinamkeresha kweli kweli binti huyu mwenye uzuri wa harua. Hivyo muda mwingine akawa anamnyamazia tu hata kama kuna baadhi ya SMS alikuwa ameshajibu, na ndivyo ambavyo alikuwa amefanya hata leo. Kigoli huyu hakutaka kuendelea kuchati na Beni maana alimtia hasira mno. Naam. Katika weekend moja Ben na Catherine wakiwa hapo ndani ya gari wakizungukazunguka tu katikati ya jiji. Hii ni baada ya Bernard kumlazimisha sana Catherine kumtoa out. Walikuwa wakipita hapa na pale huku mara chache wakiwa wanasimama na kushuka kisha kununua baadhi ya vitu. Catherine hakuwa sawa kimawazo, kichwani alikuwa anatamani Kumwambia Beni kwamba hakuwa na hisia naye, ila kwa upande mwingine ni kama alikuwa anaogopa, maana hakujua angeanzaje kuvunja ule uhusiano fake. Hakika alikuwa katika wakati mgumu haswa. Hata walipokuwa wakipiga misele njiani, Catherine hakuwa vyema kabisa, maana alikuwa analazimishwa kumpenda mtu. Kiukweli ilikuwa inahitaji moyo. Sasa kipindi wamefika Buguruni Shere, macho ya Catherine ambayo alikuwa ametazamisha nje kupitia uwazi kidogo wa kioo, aliweza kuona kitu, tena kitu ambacho kilimshtua sana. Beni, simamisha gari, Catherine alizungumza huku akionekanika kuhaha kutizama nje. Kumbuka gari ilikuwa inatembea, kwa hiyo Catherine alikuwa anataka kukiona hicho kitu kwa umakini. Kwa bahati mbaya gari ilikuwa imekwisha sogea zaidi mbele na kukiacha kitu husika nyuma. Swali ni je, huyo binti alikuwa ameona kitu gani huko nyuma? Huu ni mwanzo wa simulizi yetu tamu kweli kweli itayo Kipofu Mpiga Gitaa. Mimi nabashiri kwamba alikuwa amemuona kipofu mpiga gitaa. Wewe unahisi alikuwa ameona kitu gani? Kama unasikiliza simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi dondosha comment yako hapo chini kwamba unahisi kaona kitu gani. Mimi nishabasiri ya kwangu, kwa hiyo kama una bashiri kama mimi tuambie kwenye comment. Mwisho wa sehemu ya kwanza basi ni mwanzo wa sehemu ya pili na kuendelea mpaka msimu wa kwanza unaisha wa simulizi. Lakini ukiingia ndani ya SMX app sasa hivi sehemu ya pili inapatikana na msimu wa kwanza wote uko pale, bila kusahau msimu wa pili pia unapatikana mpaka mwisho. Tuweke nukta hapa msikilizaji, kwa sababu muda umekuwa mchache, mambo yamekuwa mengi. Kumbuka tu Beka Boys TZ ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Director wewe ndo niko nyuma ya mic. WhatsApp ni 0677062012. Unaweza kupata maelekezo ya kuipata simulizi mpaka mwisho kama unatumia iPhone. Kama ni Android basi check SMX app pale, unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya pili kuendelea kufuatilia mkasa wa kusisimua Kipofu Mpiga Gitaa. Tamu kweli kweli.